Katika ile era na ile akafanya kazi katika ile kipindi cha hayati Mzee Moi, baba wa taifa. Karibu sana Mbijiwe.
Asante sana, nashukuru Jalas. Ndugu yangu Mwakideu, my brother Job
Ndio,
Mhm.
Onyango Job.
Naam.
Hapa inakuwaga Onyango Job.
Omondi Job Onyango.
Oh, hiyo jina yako inachanganya.
Omondi Job.
Na crew yetu ya online hapa, asanteni na wasikilizaji wote wa Milele FM na Wasabahi.
ndio,
Na wakati wa majonzi nasema pole kwa Wakenya wote, nikianza na mwenyewe kibinafsi na wenzetu wale wote ambao walikuwa wamemwenzi Rais Moi, ambao wanasikia wakati huu wa kuachwa na Moi wanayo majonzi.
ndio, ndio. Mm,
Wale ambao hawakumpenda Moi na wamefurahia kukufa kwake, nao pia niwakumbushe watakufa, na hii duniani hamna mtu ambaye hana makosa.
mm,
Na pale unakumbuka hata siku Yesu Kristo aliletewa mwanamke mmoja aliyekuwa amekamatwa na watu katika uzinzi, wakaja wakamwambia huyu tumempata tena, wakasema kwa kimombo in the very act, kwa kimombo ingine wanasema tumepata with our pants down,
mm. Ndio,
Red handed.
red handed. Alipoletwa Moi, Yesu akasema, if any one of you does not have a sin, kama yeyote yenu hana dhambi, hakuwe wa kwanza kumpiga huyu mama mawe.
ndio,
Na nimeona watu wengi sana huku Nairobi wiki hii wamekuwa wanapiga Moi mawe sana, lakini kwa Biblia inasemekana kwamba wale jamaa waliondoka wote, wazee kwanza na vijana baadaye, na wote wakaondoka wakamwacha yule mama, na Yesu akamwambia, nami pia sikuhukumu.
ndio, ndio,
Tujue kwamba hii duniani hamna mtu yeyote hana historia yake.
ndio,
Na hawa ambao wamekuwa wakizunguka kwa vyombo vya habari, televisheni, wapi kumkashifu Moi, alifanya alifanya. Sisi ni Waafrika, wakati mwingine ikifika mwisho bana, ishafika.
ndio.
It's over, it's over, tumwache mzee apumzike. Kushinda kuimba huku oh alifanya alifanya, I don't think inatusaidia.
Ndio, hebu nikuulize Mwenda Mbijiwe, manake wewe umekuwa katika masuala ya ulinzi katika jeshi la nchi yetu ya Kenya na unaelewa jinsi jeshi lina operate na wewe mwenyewe pia una train masuala ya ulinzi na kadhalika. Hadi leo hii uko bado katika hili suala la ulinzi kusaidia katika njia moja ama nyingine.
Bila shaka.
Kuna tofauti gani kati ya kuomboleza labda kwa siku 3 ama wiki moja ya maombolezi ikilinganishwa na ile ya Jomo Kenyatta, mwezi mmoja wa maombolezi, haya siku 3 za kutazama mwili ikilinganishwa na mzee Jomo Kenyatta wiki moja ya kutazama mwili? Tofauti ni gani pale kati ya mzee Jomo Kenyatta mwanzo? Maanake wote tunajua Kenya kwamba ni marais. Unajua sisi wananchi tunajua hawa ni marais. Rais wetu wa kwanza mzee Jomo Kenyatta, rais wetu wa pili Rais Moi. Where is the difference?
Bila shaka ukiangalia Rais Kenyatta, Kenyatta Senior, ni kwamba Kenyatta alikuwa na siwezi sema ni popularity kuliko Moi, lakini Kenyatta alikuwa yule kama baba wa taifa.
Ndio mwanzilishi.
Ndio unapata hata mwili wake pahala umelazwa, sio pale Moi anaenda kulazwa ama marais watakaofuatia miaka ijayo.
Ndio.
Kenyatta alikuwa very central kwa historia ya nchi yetu.
All right.
Kwa hivyo kuomboleza kwa siku nyingi, kwa muda mrefu, ilikuwa ni kwa sababu tumempoteza baba wa taifa, founding father of our nation.
All right.
Kwa hivyo tofauti yake na Moi ni kwamba ni kama boma ukute mzee na mtoto wake wameaga. Saa ingine uzito uko sana katika mzee kuliko mtoto, manake watu wanaona ngome ya boma imeanguka.
All right.
Kwa hivyo Rais Kenyatta Senior tuliomboleza kwa muda huo wote kwa sababu ya vile yeye ni ngome ya taifa letu, ni kama pila ya taifa, na hapata kuwa na rais yeyote yule siku zijazo tutakayeweza kuomboleza jinsi tulio kwa siku 30.
All right. All right. All right. Ndio. Kwa siku 30 na mwili wake kutazama kwa wiki nzima haitafanyika tena.
Wajua, yeah, ukitembea maeneo ya mashinani kule tunasema kwa Shengo Ushago, kama kwetu Meru, usikie vile watu huongea kuhusu Kenyatta Senior, utashangaa.
Ndio.
Huyu mzee watu walikuwa wamemchukulia ni kama Mungu hivi, ni kama closer to God.
All right. All right.
Kenyatta alikuwa a mystery to people. So hata enzi zile jinsi ambavyo alichukuliwa na watu, ilibidi tu wapewe muda huo wote ili bila shaka wafungue mioyo yao kwamba mzee amepumzika.
Hebu nikuulize swali lingine, ni kwamba mzee mwenyewe ama rais mwenyewe anaweza kujichagulia mwenyewe mahali ambapo anataka kuzikwa, ama Ama ni lazima jeshi na serikali iamue mahali ambapo anataka kuzikwa? Maanake hilo swala limechanganya Wakenya sana sana. Sasa hivi wakiwa wanajiuliza, mbona basi rais wetu wa kwanza akazikwa katika majengo ya bunge na rais wetu wa pili mbona anazikwa kwao Kabarak? Ingawa kunayo si madai tuseme, inasemekana kwamba mzee Moi mwenyewe alitaka kuzikwa kwake, yeye mwenyewe alitaka kuzikwa kwake.
Alitaka kwenda kuzikwa.
Kwa hivyo inawezekana kwamba kwa mfano mzee Jomo Kenyatta angesema mimi nataka munipeleke kwetu nyumbani Ichaweri, angepelekwa kwao Ichaweri, asizikwe katika majengo ya bunge. Hili ni swala la rais kuamua mwenyewe ama ni swala la serikali kuamua?
Nafikiri ile personal wish ya mtu inaheshimika vile utakavyotaka.
Alright.
Utakumbuka pia kwa wale ambao wamefanyiwa state burial nchini Kenya, ni Rais Kenyatta and then Wamalwa kijana, kisha kuna wamama wawili, Lucy Kibaki na Wangari Maathai.
Ndio. Ndio. Wangari Maathai. Ndio.
Wangari Maathai aliomba kwamba mwili wake uchomwe, licha kuwa alifanyiwa state burial, but ilipofika hapo wish yake ikakubalika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hangeambiwa Wangari Maathai, wewe
State burial haifanyiki hivyo, sio ya kuchoma.
ni alafu wewe ni environmental guru wetu, tunaomba tukuchome, I mean, tunaomba tukuzike Uhuru Park kama ile Freedom Corner ile alikuwa ama huko Karura alikuwa afanya biashara zake za miti.
Ndio.
So nafikiri ile wish ya mtu inaruhusiwa. Na kwa Kenyatta labda hakuwa amesema atazikwa wapi, kwa maana utakumbuka hizo siku za mwisho alikuwa na hati hati sana, afya yake pia ilikuwa imedorora wakati ule.
Ndio.
Kwa hivyo nafikiri iliachwa tu hivyo, and then serikali ama wanajeshi wakaamua basi naye mzee apumzike karibu na parliament hapo.
Ndio. Alright. Tofauti kati ya rais ambaye ameaga dunia akiwa mamlakani, ambaye ndo mzee Jomo Kenyatta, na rais ambaye ameaga dunia akiwa hayuko mamlakani, ambaye ni Rais Moi akiwa nyumbani kwake. Alright. Tofauti pale ni gani? Maanake tunaambiwa kwamba kuna bunduki ambao risasi zilia 21 wakati wake mzee Jomo Kenyatta, lakini nasikia katika vyombo vya habari kwamba wakati wa mzee Moi risasi zitapigwa 19. Huwa kuna tofauti gani pale katika kupiga zile risasi? Mbona 21 na 19?
Commander in Chief akiaga kama hayuko mamlakani kama Rais Moi,
Ndio. Ndio.
of course ukisha staafu kutoka kwa jeshi bado ushastaafu, na kuna zile privileges ambazo kama mwanajeshi wakati mwingine zimekuondokea.
Ndio.
Utakuta Rais Moi anaangaliwa na wanajeshi na traditions za kijeshi kama mwanajeshi hata sasa hivi. Na hiyo Jumatano mwili wake ukienda kulazwa pale Kabarak, patakuwa pamekelewa kwa jeneza lake, viatu vyake vya jeshi, kofia yake ya jeshi, mshipi wake wa jeshi na uniform yake ya Commander in Chief itakuwa imekelewa hapa, ambayo ni ya red.
Alright. Ndio.
Commander in Chief anafaa kuvaa ya red na hiyo trouser ya black kama army.
Ndio.
Licha kuwa Uhuru Kenyatta huvaa zote, lakini ile the senior uniform kwa zote tatu ni ya army. Kwa hivyo hiyo ya army ndio senior na superior.
Alright.
Kwa hivyo hata ukiona Rais Uhuru Kenyatta amevaa ya army, navy, air force, mwisho ile senior, the most senior uniform pale ni ya army, because army ndio kuu kuliko hizo zingine zote.
Ndio. Alright.
So Rais Moi atapigiwa mizinga 21, risasi 21, na kutakuwa na
Alright. Sio 19.
samahani, 19, samahani, na ile mizinga ya ile inaitwa volley ile ya Navy itapigwa 3.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kenyatta alipigiwa 7, hiyo mizinga ile mzito kabisa, na risasi 21, manake alikufa in service.
Ndio. Alright.
Ni tofauti na yule hajakufa in service.
Alright.
Swala lingine ambalo labda tungependa kuweza kujua, alipokuwa amefariki hayati mzee Jomo Kenyatta, tulikuwa tunaona pale aliwekewa ule mkongojo karibu naye alipokuwa pale kwenye bunge, lakini hatujaona kwa sababu hayati mzee Daniel Toroitich arap Moi alikuwa anapenda sana kubeba ile rungu yake ile.
Yeah.
Ndio.
Kwa nini hajawekewa ile yake pale kando?
Jana alikuwa ameshikilia, ukuona?
No, iko amevalishwa.
Ameshikilia.
Jana ameshikilia kabisa na mkono wa kulia. Ameshikilia bakora yake.
Jana nilipata kupita pale kuona mwili wake, na nasikia Jalas hakupita, lakini ukiangalia kwenye picha hiyo, angalia mkono wake wa kulia hapo, ndio ameshika
Mkono wa kulia. Aha. Swali ambalo ningependa kuuliza, mkono wa kulia wake ameshika mkono wa kulia, lakini wa hayati mzee Jomo Kenyatta ulikuwa mkono wa kushoto.
mkono wa kulia. Wacha tuangalie picha, niko na zote hapa.
Ndio.
Leta Jalas tuangalie hiyo ya Kenyatta.
Kuna mmoja ameshika mkono wa kulia ambaye ni hayati mzee Daniel Toroitich arap Moi.
Ndio.
Kwani Kenyatta
Ama labda alikuwa ni left hand, unajua? Rais Uhuru unajua yeye ni mkono, anatumia mkono wa kushoto eh?
By the way.
Rais Uhuru anatumia mkono wa kushoto. Inaweza kuwa kumbe Jomo Kenyatta pia yeye
Yeah, by the way, Kenyatta ameshika na left hand ule
Aha.
so ni left handed.
mkongojo.
Aha.
Yeah.
Ni left handed labda.
Labda alikuwa left handed ama huo mkono mwingine alishikishwa ile whisk yake, fly whisk yake.
Mhm.
Manake alipenda kutembea na mkongojo na fly whisk yake.
Mhm. Aha.
Labda mkono huo mwingine ukiangalia labda picha zingine utapata ameshika na upande huo. Lakini uulize maswala nyeti sana.
Mhm. Aha.
Wewe mwangalifu sana bana. Kwani wewe ni wa NIS?
No, kunalo.
Huyu jamaa anaongea kama mtu intelligence bana. Unachunguza vitu dhati sana.
Nilikuwa nataka kufahamu ikiwa kuna jambo lolote linaashiria mmoja kuwekea upande wa kushoto, mwingine kuwekea upande wa kulia.
No, nafikiri ni inategemea pia, I mean, mkono upi mtu anatumia. Kama Rais Kenyatta, although Kenyatta hana kitu anashikaga, lakini nimeona mapicha zinazunguka jana wanasema babake alishika fly whisk,
Naam.
Ndio.
Kibaki Moi alishika rungu,
Mhm.
Ndio.
Kibaki alishika ile ya kucheza golf.
Ndio.
Sasa wakamwekea huyu red label pale.